Godbless Lema aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini ameweza kuposti na kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo ameandika haya yafuatayo akiwauliza wanachadema. Anasema swali moja la msingi kwa wajumbe wa Chadema ni hili: ikiwa utapewa pesa, usafiri, pombe na chakula wakati huu, lakini ukuletewa pesa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kijiji na vitongoji, je, hizo pesa sasa zinatoka wapi? Na wanaotoa pesa wananunua kura kwa sababu gani? Kwa kazi isiyo hata na mshahara. Chadema sio duka wala baa. Wajumbe sikilizeni, hiki chama kina damu za rafiki zetu, maumivu makubwa na mateso kwa watu wengi. Msilaani maisha yenu kwa starehe za rushwa. Sasa basi, wakuleta pesa kula kunywa, halafu waadhibu katika boksi la kura. Nyie sio Blue Band wa kubebwa kama maboksi. Upinzani ni tabia njema na sio rangi za nguo. Wasi uwe matumaini ya taifa kwa kushindwa kutofautisha tabia zenu na CCM. Hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema kwa kuweza kuona kwamba kuna harufu ya rushwa ambayo inaelekea kwenye upande wa uchaguzi ambao utafanyika Januari 21 mwaka 2025. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema, kwanza chawa Lissu wa kimya kimya, kwa nini uhisi kwamba wanachadema wanahongwa ili kuchagua mtu? Je, ulishawahi kuwahonga? Kama hapana, kwa nini unawaza hivyo? Listen, Lema, utakatifu haujisemi mwenyewe, unasemwa na waliokuona. Do you think I hold enough to lecture others? Mwingine sema Nabii Lema na kunyoshea mikono. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Lema Lema Lema. Mwingine anasema hatufanikishi unachokitaka, Mbowe anakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Lakini mwingine anasema kaka Lema, ni vyema kusema kuwa wasipokee kabisa hizo pesa. Huu ndio msimamo thabiti wa makamanda. Unaposema wapokee wale halafu waende kwenye kura wafanye tofauti, hapa sio sawa kabisa. Hii sio tabia ya Chadema. Mwingine anasema kama tunachanga pesa kuwatoa magerezani mkifungwa kwa kutukana watawala, nini kinakuuma michango ya watu wengine kisafirisha wajumbe wa mkutano huo? Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.